Siku ya tarehe 25 bana, Harmonize alikuwa na show yake pale, au sio? Vibe lilikuwa kubwa sana, mambo yakawa mengi sana, lakini nimepitia pitia mtandaoni kina Juma Lokole wanasema kwamba ile show haikujaza.
Mwambie kitu. Kwanza nawaonya. Mkinioji msitake muniingizia watu wachafu kwa Mwenyezi Mungu tafadhali.
Okay.
Sawa? Tuzungumzie watu wanaojielewa kwenye hii industry. Sawa? Sasa Lokole ni nani?
Okay.
Lokole yuko sawa kama mimi na wewe.
Okay.
Hatuwezi kumpa huyu kiki namna hiyo. Sawa? Sasa Juma Lokole atasifia kipi kizuri kwa Harmonize? Au kwa mfano ndo Baba Levo atasifia kipi kizuri kwa Mungu? Nani kwa Harmonize?
Okay.
Isa Azam atasifia nini kwa Harmonize?
Okay.
Sasa unavyouliza maswali compare na kitu ambacho mafansi watatusikiza tunaongea kitu cha maana. Hatuwezi kuwazungumzia watu ambao hawako sawa kisaikolojia.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu watu kama hawa anawaambia pita huko. Sasa tunawazungumzia vipi hao watu?
Okay.
Juma Lokole alipiga makofi hapa kushangilia penzi la Harmonize na Kajala nani na Kajala kuharibika. Sasa tunamuongelea vipi huyo mtu? Tuzungumzie mziki wa watu, tuzungumzie mastaa wanaojielewa wafike mbali. Tunamzungumzia vipi Lokole au Isa? Watu wote hawapo kwenye industry za Diamond. Nimekwambia Diamond kashapunguza watu wengi sana. Kaanza na Kipala au akaanza na hao wajinga wajinga wanaomharibia brand yake. Sawa, hawezi kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havipendezi kwa jamii alafu bado unakuwa nao. Kwa hiyo kapunguza watu wengi. Yeah.
Show haikujaza, mlipata watu wachache. Harmonize hana jina kubwa. Harmonize hawezi kuuza tebo ya milioni 15. Alifanya yale mambo kwa kukurupuka, ndio maana watu wamekuwa wachache.
Table zimeisha, kwani kila anayenunua table alikuwa na post Insta yake. Vunja Bei anamposti. Na Vunja Bei pale kaandika na amelipa hela. Kwa sababu sio vitu vya uongo, ni vitu ambavyo vinaendana na mtandao.
Okay.
Pale sio uwanjani kusema labda unaingia 10,000 watu hawajaingia. Amewaita watu muhimu kwake yeye, sawa. Table za milioni 15 zimeisha na walionunua wote wameonekana pale matajiri matupu. Hamna dereva bodaboda pale, hamna dereva bajaji wala taxi. Hamna mchafu pale. Sawa. Table za milioni 5 zimeisha, zikabaki za milioni 2. Sawa bana. Hamna kiingilio pale 20,000 wala 30,000. Amewaita watu wake anaoamini yeye wanamsupport, sawa bana. Amekula nao bata, ameondoka. Kwa hiyo ukitaka wengine watu wengine ambao hawaeleweki wakati fujo pale ndani. Umeshaambiwa ile show ya watu usiku wa nani?
Harmonize.
Na watu wake wa karibu wanaomsupport na wanaompenda kwenye media. Ndio maana alikuwa nao. Kwa kama ilikuwa watu 70 basi watu 70 kutokana na meza ambazo alipanga. Watu 100 basi watu 100. Watu 200 basi watu 200. Kama ungetaka hizo fujo angetangaza ninapiga uwanja shamba la bibi show. Ndio angeingia au 10,000, 5,000, 10,000 ngapi, ndio angesema pale kuna watu, pale hamna watu. Kwa hiyo waanze, wasianze choko choko. Sawa bana, wamwache mtoto wa watu afanye maajabu. Katoka kufumua Kenya, katoka kufumua wapi? Pale ameita watu wake wa karibu. Bana, watu wangu wa mtaa huu naomba tuingie hapa. Ila kabla mjaingia hapa, na aliwaomba wote wana hela zao.
Okay.
Sawa, akina Vunja Bei, akina Madam Lee, yani watu wenye shughuli zao mjini hapa. Mtu ananunua kama Vunja Bei kanunua table milioni 15. Na table za milioni 15 zimeisha kabla tarehe 21. Au tarehe 22 zimeishaisha. Akina Fua washachukua, wabunge wanajielewa, wanajitambua. Sasa wewe ukitaka pale waje kuku kibao uone hapa, no, amewaita watu wanaowapenda, anaowathamini, wanaomsupport kwenye maisha yake yeye. Japo na ndio maana aliongea, najua mafans wangu mko wengi mnaonipenda, lakini nawachagua kadhaa kutokana na 1 2 3 4 5. Ya, na show imefanyika na imebamba, watu wamepita hivi. Kwa hiyo watulie na mkao wa
Watu wamefika pale kuanzia saa 1, msanii kuja kutumbuiza amefika saa 9:30. Amewaweka pale watu wakalalamika, wamelipa watu hela. Watu wengine wakaanza kuondoka. Hiyo unaizungumziaje?
Nimekuambia hivi, waliolipa hela ni watu wake wa karibu. Nisikize kwa makini.
Okay.
Pale sio uwanjani. Hakwenda kupiga show huko mkoani. Sawa. Nimekuambia amechukua ukumbi, amwaita watu wake wa karibu wanao support kazi yake. Anaoamini hawa ndo watu wangu. Ndio ambao wamelipa milioni 15 na milioni 10 na milioni 5 na milioni 2. Sawa. Angewaita hawa kuku wa hedi, sawa bana, wangelipa milioni 2.
Okay.
Na table zote kadi zinafunuliwa, anaonyesha pale, hataki dhambi kwamba Vunja Bei kalipa, anapost. Nani kalipa, anapost. Na alishaongea meza milioni 15 zimeisha.
Watu wanasema ile ni kama kujitekenya afu unacheka wewe mwenyewe.
Ngizia hapo. Wewe ulipofika pale uliona nini? Wewe mhusika, kwa sababu usiwazungumzie watu wanasema hivi, Juma Lokole anasema hivi, Musa Azam anasema hivi. Wewe ulikuwepo na ulikesha pale. Umeona nini? Wa kwanza nikuulize kwanza swali.
Tunazungumzia kile ambacho mashabiki wanazungumza kwenye mitandao, sio mimi.
Kwani wewe si mmoja wa shabiki? Wewe si shabiki?
Na mimi ni shabiki.
Uliona nini? Unaweza achukue watu Mbagala huko alete pale. Haya mambo hatuwezi kufanya. Nimekwambia sasa tufeki maisha. Sisi tunafanya maisha asilia. Ushamwona Harmonize ana fake maisha?
Okay.
Umeshamwona Harmonize ana fake maisha. Anaishi maisha yale kidogo cha kwake, kikubwa cha wa ndio tunavyoishi sisi. Na ndio maana unaona mbona udogo anapompiga mawe anaenda kutoboa. Wanaanza kumsakama.
Okay.
Kila anachokifanya Harmonize ujue ni kibaya. Au hujui swala hilo?
Okay.
Kwa sisi tumeshazoea.
Pia mashabiki wanalalamika kuna show kwamba jamaa anaacha kutumbuiza, anaanza mashabiki kuna mitandao ya kijamii hata huko kutoka WCB pia ni mashabiki wanalalamika kwamba jamaa anaimba tu mapenzi, anamuimba Kajala, anamtaja Kajala, mara amtaje Paula, anataja taja watu, tumbuiza show, acha kutaja watu.
Shabiki wa wapi?
Jamaa ameishiwa, lazima ataje majina ya watu.
Kwani nyimbo zile zilizoimba alimwimba nani? Alimwimbia mkewe? Kwa hiyo ukitaka nyimbo akaimba wapi? Chini ya kaburi akifa. Lete swali lingine.
Okay.
Ile albamu amepiga ngoma zenye kwenye albamu. Kwa hiyo kama kulikuwa na Kajala, kulikuwa na Paula, hivyo vitu havikuhusu. Wewe sikiza ngoma, angalia show inavyoenda. Kwa hiyo ukitaka zile ngoma akaziimbia wapi labda kwa mfano? Chumbani. Si ndio? Wakati ametoa pesa zake, ameingia studio, ametoa ngoma na ngoma kali, watu wanazikubali. Sio maana watu wanacheza muziki mpaka wanalia pale ndani.
Okay.
Ya, hizo ndo ngoma zetu.
Okay.
Wewe
Sasa ni kwa nini meneja Ding'ano mkaanza kumsingizia Diamond kwamba Diamond anatengeneza kiki kwa ajili ya kuharibu show, Diamond sijui amekuja na hili, Diamond ajifanya anaumwa. Kwa nini mnamsingizia Diamond baada ya show yenu kubuma?
Wewe umeona ndege ya Diamond?
Ndege sijaiona.
Hujaiona? Nyumba ya Diamond ya kulala umeiona?
Sasa anakaa Mbezi Beach huko.
Nyumba yake aliyojenga yeye anasema msanii mkubwa umeiona? Sasa sisi hatupendi kufake maisha.
Hatujaiona hiyo.
Diamond ameumwa jana, leo anapiga mazoezi asubuhi. Wewe ulikuwa unaumwa? Acheni ujinga nyinyi.
Kwa hiyo mtu akiumwa unampangia masaa ya kupona meneja Ding'ano.
Sasa wewe kwa mfano kwa nyama bana, mimi sasa hivi naumwa Shigete. Au mimi najadingana. Tashindwa kuja huko. Fresh fresh. Afu papo umekuja. Wewe ulikuwa unaumwa, ulikuwa unajoke. Yeye jana ametangaza anaumwa mchana. Akasema Christmas kwake imeenda tofauti, si ndio? I don't care, ni kitu cha kawaida. Lakini mtu gani anayeumwa jioni, asubuhi anafanya mazoezi? Nikuulize wewe mwandishi au umetumwa?
Sasa meneja Ding'ano, kwa nini mnalazimisha ugonjwa wa Diamond amefeki kwa ajili ya kuizima show ya Harmonize?
Kwa sisi tunafuatilia muziki na media tunaelewa, wewe huwezi kuelewa.
Okay.
Kwa hiyo hizo ziko chini ya kapa. Nimeshakwambia haumwi na alikuwa haumwi. Kwa hiyo wewe elewa hivyo. Ukitaka kufuatilia vizuri, wewe kama mwandishi fuatilia njia ya pili utapata jibu.
Okay.
Alikuwa haumwi, nimekuambia. Hizo ni njia zake tu ambazo yeye anajua kila siku anazifanyaje. Kwa nini sisi tumemzoea leo Diamond kwa kikikiki za kijinga jinga? Ya, tumeshazoea. Na ndio maana sisi tukawa tunafahamu tuko busy na mambo yetu. Sababu tulishajua anafanya kitu gani.
Okay. Okay.
Yeye asubiri 31 naye akafanya mambo yake. Biashara imeisha.
Na watu wanasema show ya Diamond ya tarehe 31 ndio itakuwa kubwa kuliko Harmonize, kwa sababu pale table za milioni 7 zote zishaisha. Yaani itakuwa ni full, afu anajua kuipromote jamaa kuliko hata Harmonize.
Sasa tebo inakuwa milioni 7 kwa ukubwa wa Diamond. Ndio ujiulize kwa nini asingefanya 20 au 25. Ndio tukajua kabisa yeye mkubwa. Kwa nini kaweka 7? Haogopa.
Okay.
Kaogopa kaweka 7, kaweka 5, kaweka 3. Unajua ni kuweka 15 10 hapo. Sije mwisho wa siku zikabuma afu dogo kaonekana anachukua namba 3. Anachukua pointi 3 kwake.
Okay.
Ndio maana kaweka 7. Kwa hiyo kwa mimi naona kwa uwezo wake wa sasa hivi akiweka milioni 7 inapendeza. Ndio maana Harmonize kaweka 15 akakunguta show na kamaliza meza. Na watu wote walikuwepo uwanjani. Yeye akaona hebu niweke na milioni 7, 5 na 3. Fresh tu, ni moja ya biashara. Lakini kama yeye ni mkubwa angeweka 20, 25 kwenda mbele, yani angeweka zaidi ya Harmonize.
Meneja Ding'ano, watu wanasema kwamba Diamond alazimishi bifu na Harmonize, lakini Harmonize ndiye ambaye analazimisha bifu na Diamond, kwa sababu Diamond alizungumza kwamba tarehe 31 atakuwa na show yake. Harmonize naye mwenyewe akaamua kusema kwamba atakuwa na 25 na show yake, lakini yeye amedondokea pua, mwenzake anaenda kufanikiwa. Ni kweli Harmonize ana force beef na Diamond kwa ajili ya kuweza kutrend?
Swali lako gumu, kwani wa kwanza kutweet nani kwa maana show yake?
Alikuwa ni Diamond.
Nikuulize wewe. Nikuulize wewe, Diamond na Harmonize nani wa kwanza kutweet? Acha unafiki. Ukweli ni kwamba ameanza Harmonize ndo akaja kumalizia Mwampino wao.
Okay.
Kama alichokifanya Harmonize, naenda kumalizia show nyumbani mwaka jana. Naye akatangaza anaenda kumalizia show Kigoma, akaondoka na waandishi wa habari hapa, nyinyi wapiga picha, Bongo Movie, nani nani.
Okay.
Mwanza akapiga show kule 10,000, akapiga bure kule hamna kitu. Tukauliza kwako huko Mwalimu Kashasha vipi?
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa bifu lao sawa tu.
Okay.
Wewe ukitoa tarehe 25 mwenzako anakungoja tarehe 30.
Okay.
Ukikunja tarehe 30 sikazi tarehe 30 na sisi tukana jambo letu hapo hapo. Issue ndogo tu.
Okay.
Sio basi la muziki yale wanamfanya vipi Alikiba?
Okay.
Kanyaga moto tunakanyaga jivu. Jivu moto. Kumwaga mboga sina kukanyaga ugali. Yeye ndio alikuwa anamlia batu Alikiba kila kukicha. Akitoa ngoma sasa hivi akatoa usiku.
Okay.
Akitoa saa 8 akatoa saa 10. Akatoa saa hivi. Na akamwambia mwenzake show yake anapiga tu Mbagala.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Sasa atulie. Ameshamsulubu sana Alikiba na yeye anasulubiwa na Harmonize. Na atulie, dawa imeingia.
Okay.
Na Harmonize naye atamsulubu Diamond, kuna mtoto naye atakuja kumsulubu Harmonize. Ndio muziki.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukimsulubu mwenzako kumbuka na kuna mtu atakuja kukusulubu baadaye.
Okay.
Amemsulubu Alikiba Diamond.
Mm. Okay.
Kamtukana sana mtu watu.
Mm.
Mpaka Alikiba akataka kuacha hadi muziki.
Okay.
Mpaka akamletea skendo.
Mm.
Unaelewa sijui? Kamtuma mtu kamletea skendo Alikiba, yani ya ujinga ujinga tu. Huyu huyu Mwambino.
Okay.
Alafu leo Harmonize anamsulubu, analalamika nini?
Okay.
Atulie, dawa imuingie.
Okay. Okay, manager.
Na Harmonize na yeye baadaye ajue kabisa atakuja kusulubiwa.
Okay.
Kwa sababu kuna vipaji vinaimba muziki mzuri hapa.
Okay.
Ya, kwa hiyo kikubwa ni kujijenga na kujimaintain maisha yako baadaye. Usilalamike, muda ukifika umeshaisha. Kila mtu ana upepo wake.
Okay. Meneja Ding'ano, kwa jinsi ambavyo umeiona ile show ya jana ya tarehe 25 ya Harmonize na kwa maandalizi ambayo Diamond anayafanya, mpinzani wa Harmonize, unafikiri nani atafanikiwa zaidi kuna show? Je, Diamond anaweza akaipika ile show ya Harmonize?
Mimi nimekwambia sisi tumemaliza tiketi zote, show tumepiga kwa wajibu wetu tumemaliza.
Okay.
Sasa Diamond naye atafanya shughuli kimpango wake. Labda akishafanya shughuli zake ndio atakuja kunioja. Na yupo mtu anayefanya kazi hapo kwa sababu ya kushindana mwenzake.
Okay.
Sawa? Huyu ametangaza tarehe yake, amefanya jambo lake limeisha. Tarehe 25 ni siku ya sikukuu. Amefurahia sikukuu yake Christmas na washikaji zake Harmonize, kuna tatizo?
Okay.
Diamond anafurahia mwisho wa mwaka ameumaliza, kuna tatizo? Sasa ukiniuliza bado amefanya tarehe hii na amefanya tarehe hii, anamkomoa mwenzake, anamkomoa mwenzake, hali make sense swali.
Okay.
Hali make sense kabisa swali lako. Kila mmoja anafanya kazi kwa utulivu wake. Harmonize amefurahia sikukuu yake Christmas, ndio? Na washikaji zake.
Mm.
Na yeye Mwambino atafurahia tarehe 31 kukaribisha mwaka mpya na marafiki zake, si ndio?
Okay. Ndio.
Au Mwambino anapiga uwanjani? Sasa piga uwanjani.
Mm.
Amechagua ukumbi ambao atakuwa na marafiki zake anaowaamini na anayemsupport, sio? Ndio muziki.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja atafanya kazi kwa wakati wake.
Okay.
Na kila mmoja mafanikio yake anayaona yeye na Mungu wake. Mimi siwezi kuyaona sababu pesa ninazopata mimi sizihesabu.
Okay. Okay.
Sawa? Naona tu wanapata pesa, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, tunaona kwenye macho.
Okay.
Sawa? Yeah, tunashukuru wasanii wetu wanapata la kula. Sasa hivi wajitahidi na magari makali kama Kikwete alivyoongea.
Okay.
Akishangaa akienda nchi za wenzako, akuta msanii na gari kali V8 kama waziri mbunge. Sasa hivi anaona mambo. Ndio muziki unavyotakiwa. Na Kikwete kupeleka muziki mbali sana.
Okay.
Sababu kila msanii sasa hivi ana nyumba na ndinga, wachache sana hawana majumba.
Okay.